La sivyo twende nyumbani kwako niangalie chochote kinachonihusu. Naondoka nacho.
Mzee, mzee, naomba mzee wangu siku moja tu mzee wangu. Mzee wangu nikuachie.
Taarifa yako, mimi nitaolewa na mtu mwenye pesa tena mwenye mali zake.
Kuna nini? Eti Mama Ima, kuna nini?
Shoga yangu, vipi hivi kuhusu ule mchezo?
Mchezo unaendelea vizuri. Nahisi kama unaisha.
Vipi hela zenu mlipewa?
Tulipewa. Baadhi ya watu hawakupewa.
Yaani mimi sina hata hamu kwa kweli, hela yangu imeenda hivi hivi najiona.
Watakurudishia, lakini bado kuna wengine hawajatoa.
Sidhani maana yule mama yule yaani na hasira naye hapa nilipo, yaani natamani nikimuona yani hata nimtie mangumi yani. Ndio hivyo shoga yangu. Yaani hapa sina hata cha kufanya. Yaani hapa nilipo yaani na madeni na madeni, alafu ndio hela yangu nilikuwa naitegemea. Salama
Asante. Naomba sukari hapo ya pakti mbili. Shilingi ngapi kwani?
Sukari 3,000.
3,000. Kwa pakti mbili 6,000, si ndio hivyo? Haya, naomba mbili. Hapo.
Kaka, subiri kidogo. Samahani, nilikuwa naomba kuongea na wewe kidogo.
Bila samahani.
Ningependa kujua vizuri, vipi sijui unakaa wapi?
Nakaa hapo chini.
Kwa
Hapo chini ndio napokaa. Maana vipi kuna tatizo?
Hamna, ningependa tu kujua vizuri. Unajua wewe bana, wewe ni mzuri, nini kila kitu.
Hivi wewe saizi ndio umeniona, sawa? Nimekutania hapo dukani. Alafu then from nowhere naanza kunipa ya masifa. Oh, mimi mzuri. Wana yani wanasema kwamba binadamu wote ni sawa. Hamna binadamu mzuri na mbaya, na wote ni sura ya Mungu, sawa? Kwa hizo sifa zenyewe hebu acha pembeni. Alafu kitu kingine kwa upande wangu mimi sina simu, ushanielewa? Ukiangalia mimi naenda na muda. Kwa hiyo mambo mengine hebu achana nayo. Nenda direct.
Afu unajua maneno yako unaoongea sasa hivi hapa, hata ufanani na ulivyo. Unajua bana, wewe ni mzuri, handsome nini, eh?
Ah, acha kunishika wewe, sasa kitu gani hapo?
Hasa nini jamani,
Wewe tulia, nitakuzingua.
acha mambo yako bwana.
Hebu acha kwanza kunigusa. Wewe unanijua mimi?
Haya mambo ya kuongeleka, yani kikubwa tu tunaongea tunamaliza
Sinayamalizaje sasa?
kama hivi tu.
Wasikia? Sawa. Naenda na muda. Wewe step hivi, mimi na step hivi. Ukiendelea kunizingua nitakufanya kitu kibaya. Na stress zangu achana na mimi.
Unanitisha mwanaume gani wewe, una mbele wala nyuma? Hey, nenda huko sura baya, nikupende wewe kama nani? Mtu mwenyewe ueleweki mbele wapi nyuma wapi, una hata hela, unaonekana kabisa kapuku mkubwa wewe.
YATAPITA yana mwisho.
Ha?
Ah, Peter.
Kevin.
Vipi bwana?
Vipi mwanangu? Uhakika?
Shwari bwana.
Mambo yanaenda?
Safi.
Habari za kupotea?
Safi kabisa.
Upo bwana?
Mimi nipo sijui wewe.
Long time mwanangu. Alafu saizi na wewe nimerefuka mwanangu, mambo mazuri pindi nini?
Vipi mwanangu, mnaendeleaje huko?
Yaani tunaendelea vizuri kabisa, sijui wewe.
Akina Suzi wazima kabisa.
Yaani Suzana yupo kabisa yani.
Akina Angel pale nini?
Angel naye yupo. Ah, sasa hivi Angel kawa mzuri wewe.
Ah? Najua mwanangu anamlezeaga sana mwanangu.
Ni kweli si unajua yule mtoto mimi namuelewaga.
Vipi harakati mwanangu? Maana sasa sema nini mwanangu?
Ndio.
Kitambo sana mwanangu, ndio kama hivi mimi nilivyotoka skuli mwanangu, bado sijarejea kule maomu mwanangu. Vipi harakati kule Sikunga mwanangu, mpaka saizi naona amesha saskidi.
Mwanangu, shuleni kule kuko fresh, lakini sijui kama ulikuwa unajua kuwa yule mwalimu yule kama unafahamu alikuwa anakufuatilia fuatilia kusababisha mpaka ukafukuzwa shule.
Mwalimu Kabima. Yule mnoko mnoko yani, mwanangu yule jamaa yule.
Yule boya yule, Yule bwana Kabima na yule dokta yule alomhudumia yule mdada akamwambia kwamba mdada ana mimba. Bwana wale ilikuwa ni njama.
Acha.
Walipanga njama, yule mdada hakuwa na mimba na wale pale wamefukuzwa kazi wote. Sasa hivi wapo wanalima.
Akia nani mwanangu?
Haki ya Mungu tena.
Ah, Mungu mkubwa. Mungu, kumbe malipo ni hapa hapa duniani mwanangu.
Malipo ni hapa hapa ndugu yangu.
Na hivi nimetoka mwanangu kununua saizi, yani kuna sehemu hapo chini hivi.
Sukari hiyo naona.
Ndio nipo mwanangu, nimejiegesha egesha na vikazi mwanangu. Sema mimi saizi nafanya kazi za ndani mwanangu. Baada ya kutoka skuli mwanangu, kuna maza alinichukua. Kwa hiyo baada ya yule maza kunichukua mwanangu, akawa ameniweka pale.
Ndio.
Kwa hiyo saizi mimi ndo napiga piga kazi za pale ndani, kuosha osha vyombo.
Yaani kama houseboy
Lakini wao ndio maisha. Sasa napo yani hiyo kauli kutamka usiboi mwanangu kidogo yani inaniuma sana. Ndio maana nimetumia kauli ya kusema kwamba nasaidia.
unafanya fanya.
Kwa bado kama hivyo nataka niwaishe haya mazaga.
Basi
Yeah, sasa kidogo mwanangu, muda ni mdogo, mambo ni mengi.
ndio. Kweli.
Ngoja nikupe maelekezo sasa. Wewe si mshikaji wangu mwanangu, damu damu.
Ndio. Wewe mshikaji wangu sana, mwanangu sana.
Ukipata chance mwanangu, kuna hii njia ambayo inashuka hivi.
Ndio. Chini.
Ukishafika pale bendera tatu, utashuka hivi, kuna geti ambayo liko pale, geti jekundu. Ukifika pale wewe kagonge, uulizie, nimekuja kumuulizia Peter.
Jekundu.
Peter yupo? Unaona, wewe ukija pale mwanangu utachoka, tutaongea mengi.
Si rafiki yangu kama siamini kwanza, yaani naona kama ndoto hivi.
Au si mimi mwenyewe mwanangu naona kama ndoto, lakini si ndio hivyo mwanangu. Naweza nikapigwa mwanangu. Si unajua muda nao ni mare. Pamoja sana jamaa wangu.
Basi poa mwanangu, fresh.
Haya poa. Kwa hakika.
YATAPITA yana mwisho.
Kama ni sindano itachoma, misi ya mbiliki hata wakaniroge Kigoma. Ukiugusa mwili wangu nashituka moyo pa.
Pita. Nilikwambia nini? Twende ndani.
Halo? Shemeji, naomba uje uone upuuzi anaofanya mke wako. Yaani nakwambia njoo uone, fanya haraka. He. Shemeji, fanya haraka, naomba uje uone upuuzi anaofanya mke wako huko nyumbani. Sawa. Pita. Mimi siko tayari kuendelea huu ujinga unaoendelea humu ndani. Sawa. Naomba uondoke. Nafanya hivi kwa ajili nakupenda. Naomba uondoke maana shemeji akikukamata anaweza akakuua. Sawa? Nafanya hivi kwa ajili ya upendo wangu kwako. Pita, naomba uende. Safari njema.
Wewe, huyu mpenzi mwenzie kwa wapi? Nakuuliza mpenzi mwenzie kwa wapi?
Mpuuzi gani tena baba Ima? Yupi mpuuzi?
Pita kwa wapi?
Mimi sijui alipo. Labda umwangalie huko nje, alikuwepo muda si mrefu ameenda huko nje.
Wewe. Wewe, huyu mpuzi Pita kaenda wapi? Ngoja.
Yatapita yana mwisho.
Vipi ndugu yangu, unaendeleaje? Angalia ndugu yangu.
Ana pale singekuwa wale watu sasa. Yule jamaa angekimbia.
Sawa bwana, lakini yule jamaa baada ya kumkamata si umempeleka kituoni? Yaani ndugu yangu umefanya la maana, yaani Mungu akubariki sana.
Wala usijali.
Maana tazama mpaka saa hizi, yaani laiti usingetokezea ukanisaidia, sijui mimi ningekuwa kwenye wakati gani. Ila sina cha kukulipa. Mungu tu ndiye atakaye kulipa. Wewe ni utu. Endelea kuwa na moyo huo ndugu yangu. Mungu akubariki sana.
Vipi dokta, mgonjwa wangu anaendeleaje hapa?
Mgonjwa anaendelea vizuri kama unavyomuona, lakini kuna tatizo kidogo kwa ajili ya kichwa. Alipata majeraha makubwa na mishipa ya kichwa tayari kuna baadhi imeleta shida. Kwa hiyo kila nitawaruhusu kila baada ya siku 7 mtamleta kwa ajili ya kusafisha vidonda kwa ajili na kumwangalia mkono, maana mkono tayari umevunjika eneo. Sawa.
Sawa.
Naweza nikawaruhusu, ila ndani ya siku 7 mtakuwa mnarudi. Sawa.
Okay. Vipi lakini gharama imechukua shilingi ngapi? Maana siku ile si mlivyomleta sasa nikaamua tu nikurupuke rafiki yangu tena nikapigiwa simu.
Kwa upande wa gharama alitoa 65,000.
Ah.
Ya
Na dawa nao
hapo tumejumuisha kila kitu.
umejumuisha kila.
Ndani ya siku 7 mnamleta.
Basi nakushukuru dokta.
Asante, karibuni sana.
Basi nakushukuru sana.
Pole. Pole sana.
Asante.
Sasa tunaenda tunaondoka, si unajua tena ndugu yangu.
YATAPITA yana mwisho.
Odi.
Karibu.
Ah, vipi ro?
Shwari.
Safi. Marahaba. Vipi ro?
Wewe mgeni mwenzangu.
Ah, mimi mgeni kweli hapa.
Oh, kuna mshikaji wangu mmoja hivi Peter niliambiwa anakaa hapa hivi afu ndo nikuja kumuona.
Yaani wewe jamaa hata usimtaje. Yaani jamaa katolewa kwa hata sijui ni kwa hadisiaje yani.
Yaani katolewa kiaje yani? Hem, nyosha maneno vizuri. Ipoje pale?
Wewe jamani hapa kaondolewa na mapanga yani. Unajua mapanga kama mapanga. Jamaa sijui hata nguo zake kaziacha humo ndani, wewe acha.
Mapanga alifanyaje?
Sijui mimi mwenyewe nimerudi nakuta mtu anapigwa anasulubishwa na mapanga pale Kibati mpaka leo haonekani siku ya tatu.
Kwa lakini hakuumizwa sana.
Kwani mimi najua, mimi mwenzako naangalia shughuli inaendelea kule, mimi nimetulia huku. Unao sogea ukaliwe pale na panga.
Basi poa mdogo wangu, ngoja nikaendelee kumtafuta mimi huko nje.
Wewe kamcheki huko kina John, sijui kama atakuwepo.
Ah, poa basi.
Usiwaze.
Ah.
Oh.
Shemu, mambo?
Poa mzima.
Mzima vipi?
Safi za wewe.
Ah, salama vipi? Naona unadimika kweli.
Mimi nipo tu maisha.
Shemu vipi? Uko sawa?
Ah. Siko sawa tuseme.
Vipi, kuna tatizo gani?
Bwana, wewe unamfahamu Peter?
Peter?
Eh.
Peter namjua, eh.
Sasa Peter ndio, sasa Peter kuna siku nilikutana naye.
Mkutana naye.
Eh. Lakini alivyoniambia akaniambia nitamkuta maeneo fulani hivi, akanionyesha geti, lakini nilivyoenda leo kumwangalia bwana, nilichoambiwa nimeambiwa bwana, kuna watu pale kwenye ile familia wamemfukuza na mapanga, ni sijui alifanyeje.
Ndio.
Kwa baada ya kufukuzwa sasa hivi hata sielewi yuko wapi.
Kwa hiyo Peter kumbe alikuwa bado yuko mjini hapa hapa.
Ndio Peter yupo mjini na hata sasa hivi bado nahisi yupo mjini.
Da.
No.
Aisee, pole sana. Sasa tunatakiwa tufikirie tunampataje shemu hapa.
Yaani shemeji wewe acha. Hapa nilipo sielewi, mwili hauna hata nguvu.
Ila usijali, kama yupo hapa hapa mjini tutamuona.
Ndio.
Kwa hiyo fanya mtafute jamani, yani da, mtafute basi.
Basi sawa, mimi nitaendelea kuhangaika.
Usiwe kinyonge hivyo basi. Mbona unakuwa unaniangusha? Inabidi uchangamke. Changamka shemeji, utampata.
Sawa, lakini si unajua yule pale yani ndo rafiki yangu wa karibu, yani yule pale bila mimi hawezi kitu na mimi bila yeye siwezi. Kwa hiyo sasa ninaposikia hivi mara kafukuzwa na mapanga nakosa amani.
Na mimi mwenyewe yani nikimuona nitafurahi sana, lakini na imani tutampata.
Basi poa shemeji.
Ah, poa bwana, ngoja mimi niwahi.
Fresh basi mimi nitakucheki nikimuona.
Ah, sawa poa shemu.
Basi poa.
Nakutegemea shemu wangu.
Poa.
YATAPITA yana mwisho.
Aha, Susan. Suzi. Rafiki yangu vipi? Hujaniona?
Hapana, nisamehe mambo mengi.
Safi, mambo mengi vipi yani?
Niambie.
Bwana, mbona unakuwa kinyonge hivyo?
Hamna, niko sawa.
Upo sawa kweli? Hebu niambie basi kitu ambacho kinakusumbua. Usinifiche, mimi ni rafiki yako.
Ni kweli rafiki yangu, sawa, naweza kukwambia. Ah, rafiki yangu kuna mambo hapa ambayo nimekutana nayo jamani. Ah, taarifa nilizozipokea. Yaani kwa kweli nimejisikia vibaya.
Taarifa zipi?
Ah, nimekutana na Kevin hapa. Kaniambia kuwa alisikia habari za Peter na akawa anajua sehemu anayokaa. Kwa hiyo kaenda kwenye ile nyumba, kaenda kumuulizia. Wakasema tayari kashafukuzwa, alafu alifukuzwa sio vizuri na mapanga. Kwa hiyo mimi sielewi tatizo gani lililomkuta na kwa nini afukuzwe na mapanga. Yaani sijui yani ana shida gani. Na sijui sasa hivi yuko wapi. Kwa hiyo mimi siwezi nikaa nina amani.
Ila kweli huwezi ukawa na amani. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, nikutoe hofu. Sawa? Kwa sasa hivi uwe na amani kwa sababu umeshakutana na mimi. Huu mtaa wote naujua. Nitakusaidia kumtafuta Peter. Sawa? Hata wewe mwenyewe toa mawazo, alafu mtafute Peter. Yaani kwa amani kabisa tutampata. Sasa ukiwa na mawazo hivyo, yaani kichwa kitashindwa kabisa kufanya kazi, sawa?
Kwa hiyo unaweka nitamuona.
Utampata Peter wako, kipenzi chako, kuwa na amani.
Atakuwa salama, sio mimi ninaogopa jamani. Mimi sijui kama Peter atakuwa hai kweli na mapanga hayo.
Jamani, atakuwa hai. Hawezi akaa kamuua. Kwani kafanya kosa gani? Nikwambie, mimi nitaendelea kumtafuta na mtafute, alafu kesho kutwa nitakuja pale nyumbani kwenu nikuletee majibu, sawa?
Ah, basi.
Hebu cheka basi.
Cheka bana.
Niangushe. Unajua Peter anavyompenda ni bila mimi siwezi. Mimi nampenda sana Peter.
Kweli? Ah, basi wewe na amani.
Ah, sawa.
Bye.
Wewe mwanangu, yani sasa hivi kazi zimekuwa ngumu kinoma yani. Mwanangu tunauza yani mwanangu mzigo wa 15,000 mpaka siku ngapi tunazunguka nao.
Wapi chali wewe, mimi kila siku nauza makilo kibao, kilo 15 nauza kwa siku moja chali.
Wewe mwanangu hilo kwako zali mwanangu.
Chali wapi wewe?
Wewe mdogo, tatizo nayo unapuyanga mwanangu. Kila siku ngekuletea mzigo nini mwanangu, dakika mwisho kila siku umedoloa, tunakukuta pale umetulia nini?
Wewe mwanangu wewe.
Mbona mwenzako anapiga kazi ushindi kama mkubwa, tatizo nini?
Unajua wewe ni bosi wangu. Yaani wewe ni bosi wangu ila wewe ni muuni wangu tena.
Kwa hiyo
Hapo sikia huyu chali anafeli kitu kimoja.
Sio na feli mwanangu, kazi sasa hivi ngumu.
Yule demu wake yule. Unakumbuka yule demu wake yule?
Demo wapi na wewe?
wewe mwenzako anauzia wapi?
Sijui huyu jamaa, unajua kuna zali mwanangu.
Sio zali.
Wewe sikiliza mwanangu, tatizo nani niliu mzigo unaposambaza unavigia vidogo janja vile mwanangu, vinaelewa nini?
Ni zali.
Vinaleta itikeli tu.
Sema wale majanja mimi nawaaminia yani.
Anavipa vitoto vya skuli huyu.
Nawaaminia wale majanja.
Kwa hiyo mbona mzigo hautembei?
Ndio hivyo yani hali ngumu sasa hivi.
Kwanza bosi kafunga hesabu huyu.
Anatamba pepe mdogo, hela yenyewe hajanigia mpaka sasa hivi.
300,000 yote bado hajaongea.
Hajanigia hata 10 kama mkubwa.
Wewe usiwaze, mimi nitakupa mwanangu.
Sio siwaze dogo, nasikia nini? Chali yangu na huyo kwenda kuficha machimboni dakika 90. Hizi hela hizi, hii biashara hii hela pekee uifanyie kazi, yani mrudishie kwanza bosi ili atuletee mali. Mimi nakosaje mali chali?
Ushindi yani hiyo hapo mimi naelewa, sema ni kazi tu.
Eh.
Yatapita yana mwisho.
Oya. Nani? Mama Ima? Niambie. Na mimi niko poa. Namba yangu kwanza umeipataje? Ongea shida yako basi. Acha upumbavu wewe mwanamke. Hivi mwanamke gani ambaye wewe unashindwa kujielewa? Wewe ni mke wa mtu bwana, acha kunifuatilia. Hebu angalia jinsi ulivyoharibu maisha yangu wewe. Unasemaje? Ah. Wewe pumbavu bwana, mimi nasema hivi, sawa? Kwanza leo acha kunifuatilia. Hebu fuata maisha yako wewe mwanamke, wewe mpumbavu. Wewe mwanamke gani usiyejielewa? Hujui kama wewe una ndoa? Mpende mmeo ambaye ameweza kutoka kwa kwenu vijijini akakuleta hapo mjini. Sasa hizi unakula, unavaa, unapendeza. Nini? Ah. Nimesema hivi, achana na mimi bwana, mimi naweza nikakufanya kitu kibaya kabisa. Umeshaniharibia maisha yangu mpaka sasa mimi na maramani ramani baada ya kugongwa na gari. Ah, naona tu nazidi kunivuruga.
Vipi dogo, mbona unaongea na simu kwa ukali?